Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu tupo mwishoni mwa mwaka 2022 na ligi kuu soka Tanzania bara bado inaendelea kukirindima kwa sababu michezo bado inaendelea kupigwa na wanataka kuhakikisha kwamba ratiba inamalizia kadri ratiba ilivyopangwa, kwa sababu mwezi wa 5 pale inatakiwa ligi yote iwe imeshasimama. Sasa timu ya Young Africans ambayo imeelekea jana pale Morogoro imethibitisha kwamba kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar itawakosa wachezaji wake watano ambao ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha timu hiyo. Yanga imesema kuwa wachezaji ambao itawakosa kwenye mchezo huo ni pamoja na Bernard Morrison ambaye amepata matatizo ya kifamilia na ameruhusiwa kurudi kwao Ghana, Khalid Aucho ambaye anasumbuliwa na matatizo ya misuli ya paja, Joyce Lomalisa ambaye alipata jeraha la nyonga kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, Juma Shaban ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa malaria, pamoja na Dennis Nkane ambaye anaendelea kuuguza jeraha lake. Mchezo kati ya Yanga utakuwa ni mchezo wa mwisho ambao utakuwa ni kwa mwaka wa 2022, na baada ya hapo Young Africans itaelekea pale Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Kombe la Mapinduzi ambapo Januari 4 watashuka uwanjani ukipiga kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Sasa kwa taarifa hii kwamba Yanga inakosa wachezaji watano, huenda ikawa ni pigo kidogo kwa timu hiyo, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wametajwa kwenye orodha hiyo wote ni wachezaji muhimu, wote ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza na wamekuwa na performance kubwa. Ukimzungumzia mtu kama Joyce Lomalisa amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye mbavu ya kushoto Young Africans, amekuwa akipeleka mashambulizi na kuifanya muda mwingine Young Africans kucheza na winga ambaye tunamtumia kama fullback, lakini muda mwingine anaweza kutumia kama winga na kuifanya Yanga kupata matokeo. Lakini kwa Khalid Aucho amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Young Africans, hasa kwenye eneo la kati, amekuwa akilifanya kuwa stable, amekuwa akipoza mashambulizi ya upande wa pili, yani wa wapinzani, na kuifanya Young Africans kuwa vizuri na pengine kupata matokeo mazuri kwenye mechi kadhaa. Lakini napomzungumzia pia Juma Shaban amekuwa ni mchezaji mzuri kwa Young Africans akitoka kwenye beki ya kulia akipandisha mashambulizi, ingawa kwa siku za hivi karibuni nafasi yake ni kama vile imechukuliwa na Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye tunafahamu kabisa kuwa ana uwezo wa kucheza vizuri ikiwa siku ataamka vizuri. Amekuwa akiipa Young Africans ubora kwenye michezo ile ambayo siku hiyo unamwona Bernard Morrison ameamka vizuri, lakini sasa Young Africans inamkosa. Lakini kwa winga Dennis Nkane ambaye ni kinda, amekuwa akiaminiwa mara kwa mara na mwalimu Nasreddine Nabi, na pengine anapokuwa anaingia huwa anakuwa na bahati, anapoingia tu na timu inakuwa inapata matokeo. Yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, hivyo anakosekana pia kwenye mchezo huu na michezo mingine kadhaa kwa sababu atakuwa nje kwa muda wa wiki 6. Young Africans ikiwa itapata matokeo kwenye mchezo huo, basi itaendelea kukaa kileleni kwa kuendelea kuwazidi wapinzani wao Simba Sport Club point 6, ikiwa kama watashinda mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport. Mini Rider Gamescope Boy, till next time, bye bye.